Yo bwana, kama unanitazama sasa hivi kupitia page yangu ya Instagram hapo Rich Msafii. Upako ni mwingi sana. Mtumishi, nadhani taarifa zinafika hadi makanisani kwamba Msafi ni mmoja.
Msafi ni mmoja.
Si ndio? Ile ngoma yako mwanangu, unavyoanza unasema tabasamu nini?
Tabasamu njoo, nataka nibadili wangu mtazamo, niwaze kitajiri, na wewe maumivu njoo, nataka nibadili wangu msimamo, niishi kijasiri.
Wanangu wanasema kwamba sauti yako, yani mtu akisikiliza audio asipoangalia video, anaweza kusema aloimba humu ndani ni Joel Lwaga. Umekutana naye watu wanasema ni kama unapita kwenye flow za brother yako Joel Lwaga.
Kuna watu wamesema, wamewahi kuniambia hivyo, wana wamenilinganisha na wengi wengi, Joel Lwaga wamenilinganisha pia na baadhi ya waimbaji wa secular. Kuna watu wamenilinganisha na Ramadi. Yaani naona kiukweli kabisa ninamshukuru tu Mungu kwa sababu kitu kikubwa zaidi ni kuwa watu ambao wananilinganisha nao ni watu ambao tayari wameshafanya kitu na kinaonekana kwenye jamii na ni kitu ambacho ni kikubwa. Mimi pia ninapenda sana my brother Joel Lwaga anachokifanya, ninapenda pia waimbaji wengine wa gospel wanachokifanya. As long as tunamwakilisha Mungu, basi utukufu urudi kwa Mungu hakukosa.
Hivi kwenye dini manake ikisemekana kama unaimba kama Goodluck Gozbert hawagombani. Maana kwenye Bongo Flava huku mtu ukimwambia bwana unaimba kama Zuchu, vita hiyo tayari. Huku kwenu haiwi hivyo.
Nadhani yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kama Mungu ameruhusu mtu mmoja anisikie mimi kama Joel Lwaga, pengine ameruhusu mimi nisikie kama Joel Lwaga ili huyo mtu apone, kwa sababu anapenda pia huduma ya Joel Lwaga. Kwa sababu mimi siwezi nikajua kuwa mbona unafanana na Rich Msafii alafu simfahamu Rich Msafii au sipendi Rich Msafii anachokifanya.
Sure.
Kwa hiyo nadhani tu ni namna ambavyo Mungu yeye mwenyewe huwa anaruhusu. Ukitaka kugombana na watu, utagombana nao kwa mengi sana.
Si ndio?
Yaani mambo ni mengi.
Nafuta zile wainini wainini.
Sijapata kwa nini, kwa nini najawa ujasiri, ujasiri, nitapata na mimi, na mimi, bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, kwa maana hata kuna wengine hawajafika nilipo.
Basi baba. Bwana, shukrani sana mzee wangu.
Mungu akubariki sana my brother Rich Msafii.
Amen. Ndio.